Kuna mambo kadhaa yapo kwenye hii series yananipa utata mzito sana. Wacha nikujuze kwa fakti kadhaa kisha uniambie kwenye next episode haya matukio yanapaswa kuwepo ama hayana ulazima kuwepo. Perfect. Karobo amekuwa akimjuza baba yake kwa kumwomba walau ajue historia yao ama historia ambayo inawahusu kama baba na mama, hasa katika upande wa baba juu ya kipi ambacho kilitokea mpaka akawa kipofu, na baba yake amekuwa mgumu sana wa kuyasema mbele ya mtoto hayo ambayo yalimtokea hapo karne. Japokuwa tumeshapewa historia na mama Karobo juu ya hayo yote ambayo yalitokea hapo awali mpaka baba Karobo akapata ukipofu. Na kutokea awali nilikuwa najiuliza maswali mengi, hasa nilipokuwa naona mbona kama vile mama Karobo ambaye kwenye kumbukumbu za baba Karobo akiwa anamkumbuka sio yeye, hafanani kabisa na huyu mwanamke ambaye amekuwa ni kichaa wa kumtesa baba Karobo. So nikangoja walau series ipate mashiko niweze kujua fakti kadhaa ambazo tunaweza tukapata machache, lakini bado naona giza mbeleni. Anyway, kwanza ngoja nikunoe ubongo ili unielewe kwa kina, halafu unijuze mbele juu ya fakti ambazo nitakupatia. Tuanzie hapa. Baba Karobo amesikika akisema ili Karobo aweze kujuzwa ama kuambiwa ukweli ni lazima azungumze na shangazi, ndipo waone kama kuna namna ya kumweleza ukweli wote kuhusu mambo ambayo yalimsibu baba Karobo, si ndio eh? Na kikubwa ambacho wanahofia kumjuza Karobo ni kupoteza mwelekeo wake wa kielimu na kuepusha chuki dhidi ya kujua ukweli kwamba huyu mama yake anayempa mateso na kumlea kwa manyanyaso mazito ambayo yanaambatana na yeye kukosa masomo ni mama yake wa kambo. Nadhani hapo umepata kunoleka ubongo, si ndio eh? Okay, sasa tukiachana na Karobo kuja kumchukia mama yake wa kambo, unadhani kama akiambiwa juu ya yote ambayo baba Karobo yalimsibu mpaka akapata ukipofu, ana uwezo wa kuyatatua au ana uwezo wa kutatua changamoto ya baba yake kuwa kipofu na akapata kuona? Binafsi nimewaza hivi, uwezekano wa Karobo kutatua changamoto ya upofu wa baba yake upo katika pande mbili. Moja, anaweza kumjuza dada yake na baba Karobo kuhusu mazito yaliyomkuta babaye, kuwa hapo awali alipewa dongoso kutoka kwa mganga na hatimaye akawa kipofu. So dada anaweza chukua jukumu la kumtafuta mganga ili hatimaye baba Karobo akapewa huduma na akapona. Jambo la pili, kama Karobo akashindwa kumweleza dada yake wa Karobo, basi anaweza kumweleza yule mwanamke ambaye mara kadhaa amekuwa akimpatia msaada baba Karobo punde anapomwona baba Karobo katika mazingira magumu na hatimaye akaweza kumsaidia. Japo mara ya mwisho alifukuzwa, si ndio eh? Sasa sijajua itakuwaje hapo. And kama yote hayo hayatakuwepo, je, ni ipi hatma ya baba Karobo kupona na msaada wa Karobo kwa babaye punde tu baada ya kuambiwa ukweli juu ya maradhi ambayo yanamsumbua babaye? Well, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Mtoto wa nduguye na mama Karobo wa mchongo amejuzwa maneno fulani yasiyo na majibu kuhusu kumpa faraja baba Karobo, na nina hakika kapandikizwa chuki na fitna binafsi ya kuto kumpatia msaada wa aina yeyote baba Karobo. Je, unadhani hawezi shirikishwa kufanya mpango ama mipango ya mauaji kwa baba Karobo? Kwa sababu last time huyu mwanamke ambaye ni mama Karobo wa mchongo aliota ndoto kuwa alitaka kumuua mume wake, then ile risasi iliweza kumpiga mtu mwingine. Sasa swali ni kwamba kuna nguvu ya namna gani ambayo baba Karobo anayo mpaka sasa kiasi ambacho huwezi ukamdhuru? Inawezekana ana ulinzi wa Mungu ambao upo ndani yake, ama kuna namna ambayo alishawahi kufanyiwa na mke wake wa mara ya kwanza, ndio maana hakuna mwanamke mwingine au mtu wa awaye yoyote ambaye ana uwezo wa kumpiga na kumfanyia kitu kibaya. Sijui kama nielewa hapo eh? Prediction ya review ya tatu. Kumbukumbu za mama Karobo wa mchongo, I mean huyu mama wa kambo. Tuliona mama Karobo akiwa amepoteza uhai. Je, mama Karobo yule original, mama wa kweli aliyempenda mwanaye na mmewe, alipewa nini mpaka akafa? Maana kipindi mama wa kambo anakumbuka jinsi ambavyo aliingia kwenye ndoa na baba Karobo, ni mtego tu ambao uliweza kutengenezwa. Na ukiangalia kwa umakini, mama Karobo ni kama alianguka ghafla akiwa anaenda kuchukua kinywaji kwenye fridge, ingawa chanzo cha yeye mpaka kuanguka hakijulikani. Je, hujafikiri jambo mpaka hapo?
Mimi nimefikiri hivi, kuna uwezekano huyu Mama Karobo wa mchongo alishawahi kwenda kwa mganga before, yani kabla ya kuweza kukutana na nani, na Mama Karobo na mme wake pale ndani, then akapewa dawa, ndipo Mama Karobo original akapoteza uhai baada ya kutekeleza baadhi ya mambo ambayo yaliweza kuondoa uhai wa Mama Karobo. Je, katika hayo mambo matatu ambayo nimekujuza yenye maswali yasiyokuwa na majibu, yamebaki na viulizo vingi, unadhani kwa nini kuna mafumbo mazito? Hii series ni series moja bomba sana. Anyway, chukua hili hapa kwanza. Karibu Kibox Media na Timothy Film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa kwa kina kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo utapata wakati mgumu sana kunielewa kuhusu hizi fact ambazo nakujuza, maana kama ni mgeni na Baba Yangu Kipofu series na ni mgeni pia na Kibox Media, unaweza ukapata utata kidogo kupata uhondo, lakini usijali, Timothy nipo hapa, utaenjoy mpaka ufurahie. Ngoja nikujuze mambo mema, kisha nikuache una drop comment yako hapo down. Binafsi nimependa sana story ilivyokuwa nzuri, and kwa kifupi kuna baadhi ya mambo yamewahi nitokea mwenyewe binafsi na ninayaona kabisa kwenye hii series. So hata waseme siku moja ni nani ameguswa na hii series, basi nadhani mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kwa 100% kuweza kufikiwa na hii series. Mfano, mateso na manyanyaso ambayo Baba Karobo anayapitia na mwanaye Karobo ni baadhi ya mapigo fulani mazito ambayo nimewahi kupigwa kipindi nalelewa mahali fulani nikiwa mdogo sana. So it is painful sana. Muda huo ujio wa msanii ambaye yeye ameamua kuhamia kwenye mziki na kuikataa shule ama elimu umekuwa msaada mkubwa sana wa kumpa faraja Baba Karobo, lakini fitna na chuki za mama wa kambo zimenikera sana. Kipaji cha Karobo kwa kweli bado kinazidi kuimarika. Hakika huyu mtoto hawezi kupotea kwenye muonekano wake wa kuigiza. Ananipa furaha sana. Unajua kaanza mbali eh? Yes, wanaifahamu historia ya Karobo kwa jina lake kamili, wanajua mwanzo alikoanza ni mbali sana. And enzi hizo mimi nikiwa nasoma nilikuwa nikimfuatilia sana katika baadhi ya filamu ambazo ameshawahi kuzifanya. So Mama Karobo bana ananikera sana, muda wote ni manyanyaso tu, hana hata chembe ya huruma, ila muda ukifika kitamramba kwa staili ya kipekee, yani inaitwa mrambo private kabisa. Anyway, ni kuache unipe comment yako hapo chini juu ya maswali kadhaa ambayo yamekosa majibu, yakiwemo: unadhani baada ya Karobo kujuzwa kuhusu ukweli wa yaliyomsibu au mpata baba yake, atakuwa na msaada gani ili kumfanya baba yake aweze kupona na hatimaye akatoka katika dimbwi zito la upofu? Muda huo ni ipi hatma ya Baba Karobo kuuawa na mkewe wa mchongo, au tunasema ni mama wa kambo wa Karobo mwenye gubu na manyanyaso kama giza la shetani? Mimi nipo hapo kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time. You may comment by using English language. I will respond it effectively. Bye.